Mambo ya uchawi?
Nitafanyaje mimi jamani?
Aka hawachelewaga hao.
Nisaidieni mwenzenu.
Ukiwa anasua wamekunasia.
Nisaidieni. Nisaidieni jamani, mchawi amenasa kwangu jamani mwenzenu, nisaidieni mimi.
Ila kijana mdogo anatoka wapi saa hizi?
Nitafanyaje mwenzenu jamani?
Mwenzangu hapana.
Hiyo kali ya leo.
Umeona?
Nimeona kali Hata sielewi mpaka sasa hivi.
Leo hii picha. Kidogo.
Hana kazi za kufanya kwako.
Na kile kipara walivyojichora chora wachawi wana mambo.
Wewe acha. Jamani majirani.
Msaada gani tena unataka?
Nitafanyaje mimi hapa kwangu jamani mwenzenu?
Mjini uko kwa wewe sasa, mimi na uchawi wapi na wapi?
Msaada wenu jamani majirani zangu.
Mwenzangu hapana, kwenye neno la uchawi nitakusaidia kwa mengine, lakini sio uchawi ndugu yangu.
Hapana majirani
Kipara, unajua umenikwaza kiasi gani? Shenzi kelele. Hivi Kipara, niongee siku ngapi? Kila siku naongea na hivi shida gani? Pumbavu mkubwa. Kila siku unaleta upuuzi. Utabadilika lini?
Rafiki, kwani una nguvu gani haswa hapa shuleni? Kwa sababu hapa shule kila mtu ana nguvu zake za design tofauti tofauti, na ndio maana ikaitwa Lone School. Uona nguvu gani haswa katika hii shule, labda kwa mfano? Kwa sababu hata mimi mwenyewe na nguvu ya kutumia macho yangu, nahamisha kitu chochote kutumia macho. Wewe una nguvu gani haswa? Angalia anachokifanya hapa.
Mkuu, mimi nilijiongeza. Nilivyoona yule mama kashindwa, nikaona mimi niende.
Koma. Hayo umefanikiwa? Kimekukuta kipi sasa?
Majanga.
Hivi ndio tulivyokubaliana?
Lakini sasa mkuu, vitu vingine hivi.
Sitaki kucheka. Mbavu.
Si umeona unachokifanya? Na wewe nionyeshe nguvu yako.
Nilisha kuonya mara kibao. Tumia akili. Wewe una nini? Lini utaelimika? Hizi kazi hazifanywi kipuuzi kama hivyo.
Sawa mkuu. Basi sawa, ngoja nikakuchukulia miogo.
Koma. Sihitaji miogo na sihitaji upuuzi. Sikiliza kwa makini. Nataka uende ukabadilishe hizo nguo zako haraka.
Nyumbani kwangu wapi?
Koma. Unapobadilisha upajui. Usijizime data.
Lakini mkuu.
Koma. Mbavu. Hivi huyu mjinga anataka anipande kichwani. Msaliti hapa ananivuruga. Huyu naye anapita kufanya matukio ambayo hayaeleweki. Sasa nahisi kichwa kinapata moto hapa. Naona kabisa naelekea kudhalilika. Sasa kabla sijaumbuka, ni bora nifanye jambo. Acha nitambue.
Oh no no no.
Unaonekana ni mgeni hapa shule, ila una vitabia vya ajabu vya ambako huko ulikotoka. Nikwambie kitu tu, hapa shule kuna wenyewe na kuna watawala wake. So dogo, na kuangalia kwa jicho la tatu. Bro.
Ehe, mwenyekiti, bora nimekukuta. Ni bora tu nimekukuta. Nimechoka. Unisikia? Hivi mwenyekiti, niongee mara ngapi hili swala? Yaani kwa leo utanisamehe kiukweli, tunaheshimiana sana mimi na wewe, lakini umevuka mipaka sasa. Unajua nimechoka. Msukule umekuwa too much. Msukule unapika mpaka ugali. Msukule unajua kupika mboga, unapika ugali nje. Hivi mwenyekiti, kwa ulipoona mwenyewe umekushindwa kuona wa kumsukumia ni mimi. Mimi sina majukumu, sio? Naiweka wapi sura yangu? Kila jirani sasa hivi anajua kama mimi namiliki misukule.
Ni kitu gani unanifanyia? Nimechoka. Nimechoka, nimechoka kupita maelezo.
Na imani wewe hujaambiwa hapa shule ni nani mtawala. Asa dogo, nataka nikufundishe kuheshimu heshima. Inaonekana unadharau. Sasa leo nataka nikuonyeshe kwa mimi nipoje. Na hapa shule ni pachafu sana, inabidi wewe ndio ufanye usafi.
Samehe. Hakuna cha sasa. Mwenyekiti, unanipanda kichwani. Njoo ufate misukule yako. Nakupa onyo la mwisho. Nakupa ndani ya lisali moja. Kama hujaja kufuata msukule wako, nitakufanya wewe msukule. Sio unatoa macho kama umebanwa na mlango. Usipoifuata na kugeuza mwenyewe msukule. Tumeelewana? Iandike hiyo.
Mwalimu, nimepita pita katika harakati zangu nikaona sio vizuri nikipita bila kukusalimia mshirika. Na kuhusu swala lako umefikia wapi? Maana mkuu anadai.
Yaani hapa naumiza kichwa kushinda unavyodhani. Nimejaribu kwa yule mwanafunzi lakini ni mgumu. Nimefanya kila mbinu nimeshindwa. Yaani hapa hata sielewi. Na leo jioni ndo namaliza.
Sasa siku zote ambazo umeomba siku tatu mpaka leo hujafanya chochote.
Yaani hapa nawaza.
Mbona hujanishirikisha eh? Unajua mimi ni mchawi mkubwa ambao hata yule mkuu hawezi kufikia. Unapajua Zanzibar? Pale mimi ndo nimetoa yale maji watu wapate kukaa. Niliomba bwana tafadhali leo kipara, wewe kidogo una mtu hichi mashine.
Sasa kama uko hivyo kwa nini usinisaidie kwenye hili?
Sio Zanzibar tu. Pale Komoro pale. Sasa hivi mpaka ndege zinatua pale, zinaruka, zinatua ndege kubwa kubwa zinatua pale. Mimi ndo kazi yangu ile pale. Kulikuwa na maji pote. Nikasafisha maji, nikaweka pale. Watu ndio wanaendelea. Sasa hii swala lako nimekaa nikasema nikusaidie hata kama hujaniomba msaada. Nikakaa nyumbani nikafungua kitabu cha kwanza nikaona hichi hapa. Nikafungua cha pili nikaona hichi hapa.
Kuna vitabu vingi.
Niko hivi. Unaona? Sasa nisikilize. Tupate damu yake. Sasa unashtuka kitu gani?
Tutaipataje? Yeye mwenyewe kumgusa tu.
Nisikilize, ukipata damu ya yule kijana kidogo.
Hivyo tutaipataje?
Ila iwe siri yako wewe na mimi. Kwa sababu nataka nikusaidie kimya kimya. Mkuu akijua atakasirika sana. Unajua mimi ndo mkono wake wa kulia. Na ndio maana mara zote kiambia bana mkuu, naomba kipara leo akae mkono wa kushoto, mtagombana. Hamtoelewana. Basi hiyo haina shida mwalimu. Tengeneza jambo lolote. Sawa, ili upate damu ya yule kijana. Ukipata kidogo niambie kipara hii hapa. Naifanya hivi. Shamaliza kazi. Hauna baya, ngoja mimi nifanye majukumu mengine.
Umejisumu, umeingia mtumbwi wa vibwengu wewe, pole sana, pole.